Katika maisha yako ni afadhali kudharaulika huku unapata faida kuliko kuheshimika huku unapata hasara. Watu wengi sana wamejikuta wanaingia katika shida kubwa, wanaingia katika tatizo ambalo ni kubwa sana kwa sababu ya kutaka heshima. Kuna watu wengine ambao walianza kusoma darasa la kwanza, wakamaliza la saba, wakafaulu, wakaenda form 1, wakafika form 4, wakafaulu, wakaenda 5 na 6 wakafaulu, wakaenda chuo kikuu wakafaulu. Lakini kitu ambacho alikosa ni ajira. Kwa hiyo inafika wakati anaogopa kujichanganya mtaani ama kufanya kazi za mtaa kwa kuhofia kuwa watu watamcheka kwa sababu yeye amesoma. Anaanza kuangalia hivi watu watanionaje mimi nimesoma alafu hakuna kitu ambacho ninakifanya. Nilikuwa nina bidii katika shule ninafaulu, alafu marafiki zangu watanionaje? Kwa hiyo anajikuta anaendelea kukaa mtaani, anajikuta anaendelea kuishi kwao, na mwisho wa siku hakuna kitu ambacho anakipata. Lakini kuna wasomi wengine ambao walifaulu vizuri, ila imefika wakati hawaangalii tena marafiki zao wanasema nini, ndugu zao wanasema nini, wazazi wanasema nini, lakini anaangalia kuwa hata nikifanya kazi ili mradi tu ni halali, basi inaweza kaniletea mabadiliko. Na hawa watu wamejikuta wanakuwa na wanazidi kuinuka kila inapoitwa leo. Kwa katika maisha yako usiangalie ndugu zako wanasema nini ama watu waliokuzunguka wanasema nini. Angalia maisha yako yanahitaji kitu gani. Ukijua kitu cha aina hiyo kwamba hao watu unaoangalia hawawezi kukusaidia, hao watu wanaokuangalia leo ndio watakao kucheka kesho, basi ni vizuri kuchukua maamuzi ambayo ni magumu, hata akikucheka leo, lakini kuna siku moja watakuja kukuelewa. Kwa sababu unapokuwa unaanza jambo au kitu huwa uelewekagi mwanzoni, lakini mwisho wa hilo jambo ambalo unakuwa unalifanya basi litaleta matokeo ambayo yatakufanya wewe uheshimike. Katika maisha yako usiogope mtu yoyote, usiogope kitu chochote, lakini tambua kuwa wewe ni wa thamani sana, lakini pia wewe una uwezo wa kufanya mambo makubwa.